Tanzania Digital, kama unavyofahamu, leo ni usiku wa tuzo za AWAFFEST, yani African Women Arts and Film Festival ambayo inafanyika katika uwanja wa Makumbusho ya Taifa hapa Dar es Salaam Posta. Wanawake mbalimbali wanagombania tuzo katika vipengele mbalimbali. Nazungumzia kwa upande wa sanaa, kwa upande wa waandishi wa habari, wanamuziki, waigizaji, wako wanawake mbalimbali, na leo siku ya leo zitatolewa tuzo takriban 25 kwa wasanii au wanawake mbalimbali watakao wamefanya vizuri. Na katika vipengele ambavyo vinaaniwa leo, mojawapo ni upande wa wanawake wanaofanya vizuri kwa upande wa media, na nipo na mmoja kati ya washiriki ama mtu aliyopata bahati ya kuingia katika wanawake wanaogombania tuzo ya wanawake waliofanya vizuri kwa upande wa media, Mwani Nyangasa. Mwani, habari?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Umependeza.
Asante sana, nashukuru.
Nani amekuvalisha?
Ni kitenge ameninunulia designer wangu anaitwa Rafiki na amenishonea huu mshono. Basi akaniambia nafaa kuingia kwenye tuzo, nimependeza.
Umependeza sana, umetisha hatari.
Oh, asante sana.
Designer wako ametisha, kitenge kina rangi nzuri, umenoga mashallah. Sasa Mwani, kwa wale watu ambao hawamfahamu, Mwani ni mhariri wa gazeti la Bingwa kutoka kampuni ya New Habari 2006 Limited, na yeye ameingia katika top 5 ya wanawake wanaofanya vizuri kwa upande wa media na anawania tuzo usiku wa leo. Kwanza unajisikiaje na ulijisikiaje baada ya kuingia katika top 5?
Najisikia faraja sana. Yani unajua unapochaguliwa, watu kwanza wanapokuchagua tu ina maana wanakuamini. Kwa hiyo binafsi nimefarijika sana na ninaelewa kwamba watu wanatambua mchango wangu katika industry na ndio maana wamenileta huku. Basi na mimi nasema sitawaangusha. Na wakati wananichagua nilisema kwamba basi na nyinyi msiniangushe, mnipigie kura. Wamepiga kura, nimeona kura ni nyingi, alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu. Tuone kama tutashinda.
Unatarajia nini? Unatarajia nini? Unatarajia ushindi ama una wewe siku zote ni mshindi?
Mimi siku zote ni mshindi. Mimi siku zote ni mshindi na uoga sipendagi kushindanishwa.
Hakuna mtu anakupa changamoto pale katika pale wale wanne katika top 5 ile?
Shida yake ni moja, kila mtu ameingia kwa style yake. Mimi najivunia kuingia kwa upande wa sports na najivunia kuingia kwa upande wa magazeti.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, na niko peke yangu.
Na uko peke yako?
Na ina maana hadi watu wanakuingiza katika category hiyo wanajua kwamba kuna kitu unafanya. Basi niwashukuru kwanza kwa kuniamini na nawaambia wanipigie kura, na kura zimeisha eh?
Kura zimeshafungwa tayari, umepigiwa sana kura.
Wamenipigia kura sana, wamenipigia kura. Yeah, nimeona.
Okay, unataka neno kwa wanawake ambao wanakuangalia, ambao wanatamani siku moja kuwa katika position ambayo wewe upo sasa hivi, unawaambia nini?
Mimi nawapa changamoto, always huwaga nawapa changamoto, na licha tu ya kuwa mhariri, nimekuwa nafanya kazi kubwa sana ya kugroom waandishi wadogo, kujua industry ipoje. Kwa hiyo nimekuwa nikiwafundisha sana, na hii nafurahi nimeingizwa kwenye hii tuzo kwa sababu na mchango mkubwa sana kutokana na kuwapa changamoto waandishi wachanga kuelewa hii fani yetu ipoje. Kwa hiyo nafikiri katika watu 10 si haba 7 8 watakwambia tumetoka kwenye mikono ya Mwani. Sina wasiwasi.
Hata mimi nimetoka kwenye mikono ya Mwani. Jamani, Mwani amenifundisha first time naingia New Habari.
Yes. Yeah.
Thank you very much. Okay, nataka uniambie AWAFFEST imeanzishwa kwa mara ya kwanza Tanzania. Ni nini matarajio yako baada ya tuzo hizo siku ya leo?
Mimi natarajia AWAFFEST itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwanza nimpongeze MONALISA na AWAFFEST wenyewe. MONALISA mimi nimemtambua alishinda tuzo ya AWAFFEST, lakini this time AWAFFEST iko Tanzania. Kwa hiyo nampongeza sana MONALISA kwa kuwaleta AWAFFEST Tanzania. Ni wakati wetu sasa wanawake wa Tanzania kujivunia na AWAFFEST. Tumeona mataifa mbalimbali Ghana, Nigeria wanajivunia na AWAFFEST. Sasa ni zamu yetu wa Tanzania na tusiwaangushe, tuwape support, tuwafanyie kazi hasa wajisikie kwamba tumekuja Tanzania, hatukuja kupotea, tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tusiwaangushe kabisa, wakaribie sana AWAFFEST na tufanye nao kazi kwa kuwapa support kubwa.
Mimi ni sikuchoshe, nikutakie usiku mwema. Inshallah tuzo upokee, irudi nyumbani.
Inshallah, nashukuru.
Okay, usiku mwema. Mtazamaji wa Mtanzania Digital, huyu alikuwa ni Mwani Nyangasa ambaye ni mhariri wa gazeti la michezo la Bingwa kutoka kampuni ya New Habari 2006 Limited. Mimi naitwa Anna Potnos na hii ni Mtanzania Digital. Endelea ku like, comment, subscribe.